Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo imewasomea mashtaka wabunge watatu wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao ni Halima Mdee, Ester Bulaya na Jessica Daudi Kishoa na wanachama wengine 25 wanaokabiliwa na mashtaka 7 yakiwamo ya kutoa maneno ya matusi kwa askari magereza na kuharibu geti la gereza la Segerea. Akisoma maelezo ya awali, wakili wa serikali mwandamizi Renatus Mkude mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi amesema Machi 13, 2020 maeneo ya gereza la Segerea wilayani Ilala, washtakiwa hao walifanya mkusanyiko usio halali katika namna ya kuleta hofu na kuvunja amani. Inadaiwa Machi 13, 2020 katika eneo la gereza la Segerea lililopo wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, washtakiwa wote kwa pamoja walikusanyika katika eneo hilo la magereza isivyo halali, hali iliyopelekea kuleta hofu na kuhatarisha amani na utulivu kwenye eneo hilo. Imedaiwa kwamba katika tarehe hiyo washtakiwa hawakutii amri halali iliyotolewa na afisa wa magereza namba B 3648 SGT John aliyewataka wasikusanyike eneo hilo, lakini hawakutii na kusababisha kuharibu geti la magereza, kumjeruhi askari huyo na kumtolea maneno machafu. Pia amedai kwamba washtakiwa Mdee na Bulaya walijaribu kutaka kumgonga na gari afisa wa magereza ili afungue geti. Hata hivyo halikufunguliwa, badala yake Jacob alishuka kwenye gari na kumjeruhi afisa huyo. Mkude alidai afisa huyo aliomba msaada kwa kupiga filimbi, ambapo askari wengine waliita jeshi la polisi, na kabla ya polisi hao kutokea, washtakiwa kwa pamoja walibomoa geti la magereza ambalo linakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi 1,790,000. Katika mashtaka ya kutoa lugha ya kuudhi ambalo linamkabili Bulaya, imedaiwa Machi 13, 2020 mshtakiwa huyo akiwa maeneo ya gereza la Segerea alitoa maneno ya kuudhi kwa sajenti mwenye namba B 3648 John na kusababisha uvunjifu wa amani. Pia Jacob anadaiwa Machi 13, 2020 akiwa eneo la gereza la Segerea alitamka maneno ya kuudhi kwa Sergeant B 3648 John pamoja na kufanya shambulio kwa askari magereza kwa kumkunja na kumvuta shati askari huyo wakati akitekeleza majukumu yake. Hakimu Shaidi aliahirisha kesi hiyo hadi Machi 15 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa na kupangwa kusikilizwa kuanzia Aprili 5 hadi 7 mwaka huu na kutaka kila mshtakiwa kuwa na mdhamini mmoja mwenye barua ya utambulisho atakayesaini bondi ya shilingi milioni 4. Washtakiwa hao wako nje kwa dhamana baada ya kutimiza masharti hayo.